Kwa majina mimi naitwa Daktari Joseph Mushi, nimetoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya TEHAMA ambayo kampasi yake iko pale Kijitonyama. Katika mradi huu ambao tunaofanya kwa pamoja kwa ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya TEHAMA pamoja na Wizara ya Afya, ni mahususi kwa ajili ya kujaribu kutengeneza afua ambayo italeta au itaongeza ubora katika utoaji wa chanjo hasa katika maeneo ambayo yamekuwa na changamoto ya kupunguza uwiano wa watoto ambao hawajapata chanjo kabisa. Mradi huu ulianza kwa ufadhili wa wenzetu wa shirika la kuhudumia watoto la UNICEF, ambapo baada ya kuona kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambazo ziko katika ile orodha ya nchi 10 ambazo hazijafanya vizuri kwenye chanjo, ilileta mradi huu kwa ajili ya kuanza kuchagiza au kuboresha utoaji wa chanjo nchini. Tulianza mwaka jana wilayani Ilala, na baada ya kuwa tumepata nafua nzuri pale wilaya ya Ilala, ndio imekuja awamu nyingine ambayo tumekuja wilayani Tabora. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo, na mafunzo haya yanatumia njia ambayo ni bora kabisa sasa hivi duniani, njia ya ambayo inamshirikisha mlaji wa mwisho, kwa Kiingereza inaitwa Human Centered Design. Kwa hiyo hapa tumekuja, tumekutana na wadau ndani ya wilaya ya Tabora, na baadaye tumekaa nao kwa muda wa siku 3, na mwisho kabisa tumeweza kupata afua nzuri ambazo zimetokana na wadau wenyewe wa chini, na ambapo tumewashirikisha zaidi ya mara mbili, ikiwemo wenyewe kuandaa na baada ya hapo kwenda nje na kufanyia majaribio zile afua ambazo wamezitengeneza wenyewe. Na baada ya hapo tena tukawaita mara ya pili, wakaja wakaonyesha maboresho yakaingizwa tena, na mwisho tumekuja na afua 6 jumla ambazo tunadhani kwamba ni bora na zitasaidia kuinua hali ya utoaji wa chanjo katika wilaya ya Tabora. Afua hii inatumika sehemu nyingi sana za maisha yetu, sio sehemu ya chanjo peke yake. Inaweza ikatumika sehemu yoyote, hata nyumbani kwa familia mnaweza mkaitumia, yani njia ya Human Centered Design, lakini hata kwa sekta nyingine nyingi. Tumeitumia kwenye sekta ya elimu kwa ajili ya kupeleka elimu au ujuzi kutoka kwa mtu ambaye ana ujuzi kwenda kwa mtu ambaye hana ujuzi. Lakini pia tumeitumia hata kwenye masuala ya kilimo kuhakikisha kwamba wakulima wanakuja na utaratibu wao mzuri. Lakini pia tumeitumia kwenye nyanja nyingine nyingi ambazo pia imeonyesha matokeo mazuri kabisa.